Wakati fulani kulikuwa na Miller tajiri aliishi na mkewe kijijini. Alikuwa na shamba kubwa sana, waliishi kwa ustawi. Ghafla ilikuwa limejaa mahindi, lakini walikuwa na tamaa sana, hata wasingeweza kugawa theluthi wakati wa baridi. Mwanamke mzee maskini aliishi karibu nao.
Jamani, amka twende.
Kitu pekee alichokuwa nacho yule mzee ni kuku aliyeitwa Petrushka. Mke wa Miller aliona wivu. Pia alitaka kuwa na kuku wa rangi kama hiyo.
Usiku mtu haoni chochote. Kwa nini uweke hapa? Mke wangu.
Miller akaamka asubuhi, mara ghafla baada ya mkewe akaona, watu watasema nini shida kama hii? Muda huo huo jirani alikuja kuazima mahindi. Miller alichanganyikiwa, akapiga kelele, hakuna mahindi, hakuna chakula sisi wenyewe.
Kisha Miller akaamua kushauriana na mwanaume mzoefu, mchonga chuma. Miller akamwambia kuhusu shida yake na akamwomba mchonga chuma amsaidie. Mchonga chuma hakuweza kumsaidia sana. Nenda kwa sonara, alisema, labda atagundua kitu. Miller akamwambia yule sonara kuhusu tatizo lake na akamwomba amsaidie. Oh. Miller hakupenda suluhisho hili. Hakuweza kumkumbatia wala kumbusu mke wake. Hivyo seremala alipendekeza kwenda hadi mwisho kabisa ya kijiji kwa mwanamke wa Roma, labda anajua shida inatoka wapi na nini cha kufanya. Mambo yanaonekana mabaya, mwanamke wa Roma alisema. Mke wako ameiba kuku Petrushka kutoka kwa mwanamke mzee. Kitu kimoja tu kinaweza kuokoa mke wako na wewe pia. Ukimfanyia jirani yako jambo jema na akakwambia neno la ajabu, asante. Oh. Bibi Kizee aliwauliza mponda chuma na seremala jinsi ya kurudisha wema wao. Hakuna wasiwasi, walisema. Basi asanteni watu wema. Ikiwa utamfanyia wema kwa ajili ya jirani yako na akakwambia neno la ajabu. Miller akakiri kuwa mkewe alikuwa ameiba kuku. Akamwomba yule kikonge awasamehe na akaahidi kutomsumbua tena. Naam, mke mzee alisema, hiyo ni nzuri kwamba umeniletea kuku wangu Petrushka. Mungu ndiye mwamuzi wako. Sasa hapa kuna jogoo wako mdogo na mahindi. Kadri unavyohitaji, unakaribishwa kila wakati. Mwanamke mzee alifurahi. Sasa nitakuwa na kuku. Asante jirani mwema. Asante.
Tangu wakati huo mke wa Miller hakuwahi kuiba na Miller hakuwahi kumtendea jirani yake mabaya. Familia nzuri ilifanya kazi kwa bidii, iliishi katika ulimwengu mpana. Walikuwa na ng'ombe Burionka na binti Kavoshka. Kwa hiyo waliishi kwa furaha na wasingejua kuwa kifo kingebisha mlangoni mwao. Kifo kilikuja na kuwabeba wazazi wake hadi kwenye ulimwengu mwingine. Kwa hiyo Krosheshka akawa yatima na ng'ombe tu peke yake ndo akawa akimlea. Wakati huo huo, Bobelka alikuwa anapita. Alimwona yule ng'ombe mzuri, mdogo na bila mmiliki. Nitamchukua.
Na msichana atakuwa mzuri ndani ya nyumba.
Hapa ndiyo mahali pako. Babalka ana mabinti watatu, mwenye jicho moja, mwenye macho mawili na mwenye macho matatu. Huyu ni yatima Koversheshka, ataishi pamoja nasi. Koroshka, Koroshka.
Koroshka, koroshka.
Wazazi walimtazama binti yao kutoka ulimwengu mwingine. Tunawezaje kumsaidia? Koroshka, sasa ng'ombe ni msaidizi wako.
Koroshka!
Koroshka!
Wananipiga boloshka, hawanipi mkate, hawaruhusu nilie.
Usilie Krosheshka, ingia kupitia sikio langu na utoke upande mwingine. Binti mzuri wa Krosheshka.
Koroshka! Koroshka kawa mrembo sana. Kwa nini macho ni mekundu? Kwa nini msuko mrefu? Kwa nini macho yanang'aa? Yeah!
Kwa hiyo Bobrika alifikiria, msichana amekuwaje mrembo wakati wa usiku tu? Inaonekana kuna mtu alimsaidia. Kwa hiyo alimpa msichana kazi isiyowezekana
Fuma kitani, weka chokaa, weka katika mrija hadi asubuhi.
na akamtuma jicho moja kumtazama yatima.
Bobulika na mabinti zake wananionea wivu uzuri wangu, wanataka kunichosha, wanatoa kazi isiyowezekana. Krosheshka, ni nani aliyekusaidia kuwa mrembo? Dada, nikusuke nywele zako. Jicho la usingizi, lala usingizi, jicho la usingizi.
Usilie Krosheshka, nitakusaidia. Ingia kupitia sikio langu na utoke upande mwingine. Bobelka hakutarajia jibu. Jicho moja hakujua lolote. Bobelka alichukua kazi hiyo na kutoa vikapu vitano vya kitani mpya na akamtuma mwenye macho mawili kumwangalia yatima.
Jicho la usingizi, lala la pili.
Basi mwenye macho mawili hakujua lolote pia. Bobeshka alikasirika na kampa Bojeshka kazi zaidi ya mwaka mzima.
Jicho la usingizi, lala la pili.
Kashoshka alisahau tu kwamba dada mdogo alikuwa na macho matatu. Aliingia kupitia sikio la ng'ombe na akawa kwenye ulimwengu mwingine. Mama na baba walikuwa wakimsubiri pale.
Usihuzunike binti, kazi yako imekamilika, lakini tunaonana kwa mara ya mwisho. Kalushka, niliona kila kitu. Ng'ombe anakusaidia.
Tunamchinja ng'ombe wako.
Usilie Koshishka, usile nyama yangu, kusanya mifupa yangu na uzike.
Hivyo mti wa tufaa uliota asubuhi. Wakati huo mfalme aliwinda katika msitu wa jirani.
Hey, mti mzuri wa tufaa.
Wasichana, nani atanipa tufaa tunda la mti huu? Kata! Kata!
Mpendwa mfalme, ungependa kupata tufaa?
Twende msichana, lete nguo zako na mablanketi, tunaenda hekaluni.
Mpendwa mfalme, sina chochote, ninalala kwenye kitambaa, najifunika msuko.
Oh. Nina bidhaa nyingi.
Simama! Unaingia wapi? Ulimpenda nyoka kifuani mwako.
Wewe ni mfalme wa aina gani? Hatujawahi kukuona. Tu.
Kroshka na mfalme waliishi kwa muda mrefu na kwa furaha. Na katika ulimwengu mwingine, wazazi na ng'ombe Bushoshka walimfurahia Kroshka. Hapo zamani za kale waliishi mwindaji na dubu. Walikuwa majirani, hawakugombana na hata kwa namna fulani walikuwa marafiki. Kwa hivyo mara moja walienda kuvua. Walivua samaki mmoja mzuri sana. Samaki alikuwa mzuri, lakini hakuweza kugawana na wakaanza kubishana. Dubu akasema amemkamata, mwindaji akasema alikuwa wake. Walichoka kubishana na kukaa karibu na samaki, hawakujua la kufanya.
Hebu tusimulie hadithi.
Yule ambaye hadithi yake inakuwa bora anapata samaki.
Sawa, kuhusu nini?
Kuhusu kunguru kwa mfano.
Mimi ndio wa kwanza kusimulia.
Sawa, mwindaji alikubali.
Naam, sikiliza. Ilikuwa ni muda mrefu uliopita, hata babu yangu mkubwa hakuzaliwa wakati huo. Kulikuwa na bundi na kunguru ambao waliishi pamoja. Walikuwa marafiki, hawakugombana. Waliwinda pamoja na kushiriki kila kitu. Hawakuwa na uhitaji. Wote wawili walikuwa wana rangi nyeupe.
Sasa sisi ni wazee, lakini hatujawahi kuwa warembo. Kila mtu ana nguo nzuri, nyekundu, nyeusi, kijivu, zenye rangi, lakini sisi ni weupe tu. Tunaonekana tu katika msimu mfupi wa joto. Kweli, hakuna mtu anaweza kutuona tunapokaa kwenye theluji. Tupakane rangi. Mara ya kwanza nitakupaka, kisha utanipaka. Ndiyo. Nipake. Ni nzuri. Sasa kaa chini, nitakuchora pia. Umefanya nini? Nimejaribu sana kukupaka rangi. Sasa wewe ni mrembo, lakini umenifanya mweusi. Sasa watoto wangu nao watakuwa weusi. Ondoka, nenda zako.
Tangu wakati huo kunguru akawa mweusi na bundi akawa mwenye rangi nyingi. Si marafiki tena. Bundi anajaribu kumkwepa kunguru Anamwogopa. Kwa hiyo umeonaje?
Ndiyo, hadithi nzuri. Sasa sikiliza yangu. Wimbo wa zamani sana. Kama wazee walivyosema, kulikuwa na ndege watatu wadogo katika kiota chao kizuri. Dada mkubwa aliwaletea malisho kila siku. Madada waliimba wimbo wa upendao zaidi.
Jua huipa dunia joto haraka na ndege wote watafurahi. Dada yetu anatuletea wadudu buu na funza. Aya gunalala, aya gunalala.
Kunguru akasikia, akaruka juu kwa watoto wa ndege na kusema.
Mnaimba vizuri sana. Niimbie kwa mara nyingine kwa sauti.
Kunguru aliushika wimbo huo kwa mdomo wake na akaruka. Alirudi kwenye kiota chake na akaketi na kuanza kuimba.
Jua huipa dunia joto haraka, na kunguru watakuwa na chakula zaidi. Panya na sungura watakuja kwetu haraka na tutafurahi. Wewe koroma, wewe koroma.
Ndege mkubwa alifika nyumbani na kuwaona dada zake wadogo wakilia kwa uchungu.
Kwa nini mnalia? Ni nani aliyewaudhi?
Kunguru mjanja alichukua wimbo wetu.
Hiyo ni mbaya. Alirukia wapi?
Huko kwenye miamba ya mende juu ya bahari.
Msilie, nitamwomba mwanaume atusaidie.
Kwa nini unakuja kwangu ndege mdogo?
Mtu mwema tusaidie. Kunguru mbaya ameiba wimbo wetu.
Mnaimba wimbo mzuri kwa jua. Huwa nausikiliza asubuhi na kufurahia. Niambie, kunguru anaishi wapi?
Huko kwenye miamba ya mende juu ya bahari.
Wakati huo kunguru akafungua mdomo wake, akaning'iniza ulimi wake nje na wimbo ukizunguka kwenye ncha ya ulimi wake. Sasa nitamfundisha somo. Na ndege wadogo mara tu jua lilipochomoza waliimba wimbo wao tena na kumkumbuka yule mwindaji mwema. Tangu wakati huo kunguru hana sauti tena, hawezi kuimba tena. Kwa hiyo unasemaje? Je, umeipenda hadithi?
Ndiyo, nimeipenda.
Kisha wakaanza kubishana. Dubu akasema hadithi ya mwindaji ilikuwa bora zaidi. Mwindaji akasema ya dubu ilikuwa. Walikuwa wanabishana kwa muda mrefu na hatimaye wakaamua kuvutana. Wakaamua kugawana samaki. Waligeuka, lakini samaki hakuwepo. Walianza kuapa, lakini bure. Kunguru alikuwa tayari ameruka. Walipumua na kwenda kuvua tena. Ni nini kingine wangeweza kufanya? Lakini walikubali mapema kugawana samaki wote. Walipata na kusimuliana hadithi nyumbani na matumbo yao yakiwa yameshiba.
Hapo kale kulikuwa na mwanaume na mtu huyo alikuwa na paka. Paka alisababisha shida nyingi na alikuwa mlafi sana. Paka huyo hakuwa mzuri kwa chochote isipokuwa uharibifu. Hatimaye mwanaume huyo hakuweza kustahimili tena, akamshika paka na kumpeleka porini kadi ya umbali alivyoweza, paka asipate njia ya kurudi tena. Mtu huyo alikuwa mbali sana msituni, hata akawa anaogopa. Akalitupa begi chini na kukimbia nyumbani haraka kama kupepesa macho. Mbweha alikuwa anapita, akaliona lile begi na akatamani sana kuona kilichomo ndani yake. Na paka mle ndani aliogopa sana. Alisikia mtu anazunguka nje ya begi. Mbweha akawaza.
Nitalichukua begi nyumbani na kulifungua huko.
Paka na mbweha walitazamana. Wote wawili wanaogopana, lakini kwa udadisi mkubwa.
Kwa miaka yote nikiwa msituni, sijawahi kuona mnyama kama wewe. Wewe ni nani?
Habari, mimi ni Kotafei Ivanovich. Nimetumwa kwako kutoka msitu wa Siberia na kuwa mkuu wa mkoa kwa hakika.
Mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa. Wewe ni mkuu wa mkoa gani, Kotafei Ivanovich? Hicho kifungo na sare kama hiyo. Unasemaje, Kotafei Ivanovich? Tufunge ndoa.
Tuone, jina lako nani?
Mimi ni Lizaveta Petrov.
Wow, Lisa Petrovna. Sawa, nitakuoa. Hivyo wakaanza kuishi pamoja. Walikuwa na furaha mchana na usiku, kuimba nyimbo na kucheza kuoka keki.
Oh, maskini Kotafei Ivanovich, umepata njaa sana. Ulikuwa unakimbia usiku kucha kutafuta kitu cha kula. Basi nitaenda kuchukua chakula huku ukikaa hapa na kukusanya nguvu zako. Tutakuwa na maisha mazuri hivi karibuni.
Mbweha alikuwa akikimbia kuzunguka msitu akiokota uyoga na kuangalia angalia. Ghafla mbwa mwitu akatokea. Habari mbweha, mbona unachuma uyoga ambao hautakula?
Sawa, sipendi, lakini mume wangu Kotafei Ivanovich anapenda.
Nini Kotafei Ivanovich?
Hujasikia ametumwa kwetu kutoka msitu wa Siberia kuwa gavana. Zamani nilikuwa mbweha na sasa mimi ni mke wa mkuu wa mkoa.
Mkuu wa mkoa, unafikiri ninaweza kumwona?
Utakusanya zawadi, samaki, nyama nyingi. Weka kwenye kichaka na jificha karibu, labda Kotafei Ivanovich hata kuona. Yeye ni mdogo lakini ana hasira kali, na kama jambo haliendi sawa anaweza kumrarua mtu vipande vipande.
Vipande vipande? Na kisha mbweha akaenda kukusanya akon. Subiri, kwa nini unachukua koni zangu mbweha?
Sio kwa ajili yangu, ni za mume wangu Kotafei Ivanovich.
Unamaanisha nini mume?
Yule aliyetumwa kwetu kutoka msitu wa Siberia kuwa mtawala. Unaweza kunipa hiyo yako, sifikii.
Hapana, sikiliza mbweha, nataka kumwona mkuu wa mkoa wako.
Kusanya zawadi kadhaa, samaki na nyama nyingi. Weka kwenye kichaka na jifiche karibu. Labda Kotafei Ivanovich hata kugundua. Ana kasi na mkatili.
Haiwezekani.
Habari mpendwa mbweha, unataka nini?
Nahitaji raspberry kwa ajili ya mume wangu Kotov Ivanovich ambaye alitumwa kwetu kutoka msitu wa Siberia kuwa mkuu wa mkoa.
Nionyeshe.
Yeye ni mdogo lakini ana hasira mbaya sana. Anaweza kukupasua vipande vipande.
Vipande vipande, nimuone kidogo tu.
Kusanya zawadi ya samaki na nyama, weka kwenye kichaka na ujifiche uwezavyo, na labda Katafa Ivanovich hata kudhuru. Umechoka Katafa Ivanovich, nimekuletea chakula. Hupendi, unataka kitu kitamu, utavipata. Wanyama wakubwa karibu wanakuja na zawadi. Usiogope, watakutazama kidogo tu na kukimbia. Hakuna mtu aliye kumwona mkuu wa mkoa katika msitu wetu.
Hakuna njia ya sisi kunyata hadi kwa mbweha na mumewe. Nyamaza wewe, unaweza kwenda kujiingiza kwenye matatizo, situingize na sisi. Mbweha alituambia tujifiche. Haiwezekani, haiwezekani. Vipi, anakuja? Yukoje mkuu wa mkoa? Hamna mtu, labda tuwape ishara. Wewe sungura, simama, kimbia kwa mbweha, mwambie tumekuja na zawadi. Aje hapa na Koteva Ivanovich.
Nimeambiwa nikwambie wamekuja na zawadi na wameomba utoke nje.
Haiwezekani, haiwezekani. Vipi, wanakuja? Inaonekana hivyo. Yukoje mkuu wa mkoa?
Ngumu kuona, yeye ni mdogo.
Njoo Katafa Ivanovich, usiwakasirikie. Wamekuletea zawadi tamu. Sasa utapata kushiba vizuri na labda hutokasirikia sana. Na ikiwa hutopenda zawadi hizo, basi unaweza kuwala badala yake.
Oya, dubu, nini kinaendelea? Sioni chochote.
Ni balaa, anazidi kulia. Nina wasiwasi atakuja kutufuata.
Unaenda wapi sungura? Umechoka na maisha? Siwezi kumudu tena, naangalia mwenyewe.
Kimbia, kimbia, mkuu wa mkoa ataachana vipande vipande. Na muambie wengine wasije kumkasirisha Katafa Ivanovich pia. Ni kipigo gani ulichowapa Katafa Ivanovich? Watakikumbuka kwa muda mrefu.
Na tangu siku hiyo, paka na mbweha waliishi maisha ya kitajiri na yenye furaha.
Wanakuja, wanakuja, wanaleta zawadi, wanakuja, wanaleta zawadi zao.
Ah?